Kutoka wilaya ya Kilombero mkoa wa Morogoro tunaye mkuu wa wilaya ya Kilombero Mheshimiwa Dustun Kyobya, na zaidi tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na fursa na nafasi ambazo Watanzania tunatakiwa kuzitumia kwenye utalii katika taifa letu, hasa kwa uwepo wa milima ya Udzungwa kwenye wilaya yake. Mheshimiwa Dustan, habari ya Kilombero?
Habari za mchana, habari za Rafii Lounge hapo Azam TV.
Ni salama sana.
Salama sana. Nimependa kwanza mazingira ambayo upo.
Hapa ni Udzungwa, karibuni sana Udzungwa.
I say shukran sana.
Asante sana. Bila shaka hali ya hewa unayovuta hapo ni tofauti sana na sisi tunayovuta huku.
Huku ni fukuto.
Kwa kweli hapo kwenu ni fukuto, kwetu ni baridi ya kutosha.
Sawa sawa.
Asante sana.
Kwanza utuambie kwa ufupi kuhusu Udzungwa.
Ndio. Mimi kwanza ni washukuru sana kwa nafasi ya mchana kuzungumza nasi hapa Kilombero.
Sawa sawa.
Kipekee kabisa niwakaribishe sana Azam pamoja na Sea Lounge team nzima kwa ajili ya kutembelea eneo letu.
Ndio.
Lakini mlima wa Udzungwa ni milima ya kipekee sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mtalii namba moja kutangaza nchi yetu, na sisi wasaidizi wake tunapata nafasi basi tunaitangaza milima ya Udzungwa. Sisi hapa milima ya Udzungwa ambayo ni hifadhi ya taifa milima ya Udzungwa inaongoza kwa mambo mengi. Kwanza tuna waterfalls nne ambazo ni nzuri sana. Ya kwanza inaitwa Sanje Waterfalls, na Sanje Waterfalls ambayo ndio kubwa zaidi, lakini pia tuna Njokamoni Waterfalls, tunayo Prince Bernard Waterfalls kama ambao picha zinaonekana, lakini tuna eneo jipya limegunduliwa inaitwa Ichonde Waterfalls.
Sawa.
Kwa pale ambapo mtu ana changamoto ya kuja kupunguza mawazo, kuona uhasiri wa dunia, basi tunamkaribisha sana milima ya hifadhi ya Udzungwa. Lakini ukiacha waterfalls, sisi tunao nyani wa kipekee kabisa ambao wanaitwa Ngoranga wa Sanje, wanapatikana peke yake hapa duniani, na yule mwingine anaitwa Iringa Calabash ambao wanapatikana peke yake katika mlima wa hifadhi ya Udzungwa. Kwa hiyo ukija hapo Udzungwa, licha ya kuona waterfall, licha ya kuona wanyama waliopo, lakini utaona wanyama wengine kama tembo pamoja na nyati ambao wanapatikana katika hifadhi ya milima ya Udzungwa. Kwa hiyo ni milima ambayo ni ya pekee kabisa ndani ya wilaya ya Kilombero, lakini sio pekee tu wa milima ya Udzungwa. Ndani ya kilomita 20 ya Udzungwa kuna hifadhi ya Nyerere. Kwa hiyo tembo wanahama kutoka Nyerere anakuja Udzungwa, anatoka Udzungwa anaenda Nyerere. Kwa hiyo kuna ukaribu wa kimahusiano wa ekolojia ambao ni mzuri sana ukiwa ndani ya Kilombero, ndani ya hifadhi ya Udzungwa, lakini na Nyerere pembeni yake.
Mkuu wa wilaya, nimetoka Dar es Salaam ama nimetoka sehemu nyingine yoyote, nafikaje Udzungwa?
Ndio. Sahihi kabisa. Na tunashukuru sana kwa sasa kwa watu wa Dar es Salaam huna haja ya kuwa na tabu kubwa sana. Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Udzungwa ni kilomita 400 kwa gari, na kutoka ndani ya Morogoro mpaka hapa Udzungwa ni kilomita 200. Kwa hiyo ni umbali ambao unapita kwa gari, ni sehemu ya lami tupu ambao unatoka Dar es Salaam. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais amesha kufungulia lami kutoka Kidatu mpaka Ifakara, na Udzungwa iko ndani ya Ifakara. Maana yake ni kwamba kutoka Dar es Salaam na njia mbili. Njia ya kwanza unaweza ukaja na treni mpaka Morogoro, ukachukua gari lako mpaka ukaja na SGR mpaka Morogoro, halafu ukafika hapa Ifakara Udzungwa, au kuja na gari moja kwa moja mpaka Udzungwa, au kuja na ile ya Tazara ukakatiza ndani ya Nyerere National Park ukafika hapa Udzungwa, na treni ya Tazara inafika moja kwa moja pembeni ya Udzungwa. Kwa una njia kama tatu nne za kufika hapa ndani ya Udzungwa, na wale wengine kuna ndege za kukodi kutoka Dar es Salaam wanashuka pale Kilombero Sugar wanakuja hapa Udzungwa. Kwa hiyo kuna njia nne tano za kufika hapa Udzungwa National Park.
Na Kyobya, utueleze gharama zikoje mtu akifika hapo, kama yuko mwenyewe ama yuko na marafiki ama mwenza ama wanafamilia, watoto, gharama zikoje kwa mmoja mmoja na makundi hayo niliyoorodhesha?
Asante. Na bahati nzuri niko hapa Udzungwa, niko na meneja wa eneo hili, lakini kwa Mtanzania ambaye anakuja ndani ya kuingia kwenye hifadhi ya Udzungwa, gharama ni shilingi 5,900 Mtanzania ambaye ni mtu mmoja. Lakini hapa ndani ya Udzungwa wana hoteli yao ambao ni shilingi 40,000 mpaka 50,000 ambao ni hoteli ya Udzungwa, lakini pia kuna hoteli ambazo ziko pembeni ya Udzungwa hapa eneo letu. Lakini kwa utaratibu wa kawaida kama mtu anatoka Dar es Salaam, wewe peke yako au familia, Ukichukua gharama zote za kuingia mpaka kumalizia ni shilingi 47,000 kwa mtu mmoja.
Hiyo 47,000 ni maana itahusisha na chakula na malazi ama inakuwaje?
Hii shilingi 47,000 ni gharama za kuingia ndani kwa mtu ambaye ni mgeni, lakini kwa mtu ambaye ni mwenyeji shilingi 5,900. Sasa gharama za malazi na mambo mengine zinategemeana na mtu anataka kiwango cha aina gani. Kwa mfano hapa Udzungwa tuna hoteli inaitwa Kiga Hotel. Kiga Hotel wao ni shilingi 50,000 kwa chumba kizuri cha kisasa ambacho ni sawa sana vyumba vya Dar es Salaam, ambapo sasa mtu akifika pale na familia yake ya watu wawili watatu anaweza akakaa kwenye chumba chake kile kimoja. Sasa kama unachukua gharama za familia, kwa mfano umekuja wewe na familia yako, sisi tutakaribisha kuingia gharama za kuingia ndani ya hifadhi shilingi 5,900 na gharama za hoteli shilingi 50,000. Kwa ni kama shilingi 55,000 60,000 kwa mtu mmoja. Sasa mkiwa wawili gharama itabadilika tegemea na mtu ambaye anafika, lakini pia na aina gani ya hoteli anahitaji, maana ziko za aina tofauti tofauti.
Sawa sawa. Sawa sawa. Turejee kwenye fursa ambazo Kilombero inanufaika kutokana na hifadhi ya Udzungwa pamoja na Morogoro na Tanzania kwa ujumla. Tunanufaika vipi kwa uwepo wa milima ya Udzungwa pamoja na hifadhi hiyo kwa ujumla?
Nashukuru sana. Kwanza sisi wilaya ya Kilombero ndio wilaya ya uhifadhi, ndio wilaya ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa umeme katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na maji yote uzalishaji wa umeme
Sawa sawa. Uzalishaji wa sawa.
sisi tunachangia 65% ya maji yote bwawa la Mwalimu Nyerere. Maji yote yanatoka kwenye milima ya Udzungwa, yanapita kwenye milima ya Udzungwa, yakitoka kwenye milima ya Udzungwa yanaingia ndani ya mto Kilombero, mto Kilombero unapeleka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere 65%.
Okay.
Uwepo wa milima ya Udzungwa kwetu sisi ni tunu, kwetu sisi ni ulinzi, kwetu sisi ni kazi nzuri ya kuendelea tunahifadhi na kuilinda kwa nguvu zote ya hifadhi ya milima ya Udzungwa. Lakini cha pili, kuwepo milima ya Udzungwa ni ekolojia pana ambayo inahusika pia na uwepo wa Nyerere National Park ambayo iko chini pembezoni mwa Udzungwa. Kwa hiyo Udzungwa inairisha Nyerere National Park kwa maana ya maji, na ndio maana wanyama wanahama kutoka Udzungwa wanaenda Nyerere, Nyerere wanakuja Udzungwa. Kuna kuwepo na Udzungwa Corridor au Nyerere Udzungwa Corridor ambao wanyama wanatembea kutoka Udzungwa wanaenda Nyerere. Lakini jambo la tatu, tunao hifadhi ya pori la akiba la Kilombero, tunayo Iruma WMA, tunao vyura wanaozaa wa Kihansi.
Sawa sawa.
Yote hiyo ni ekolojia ya Kilombero ambayo inazalisha ndani ya maeneo yetu. Kwa milima ya hifadhi ya Udzungwa na ekolojia yake kwetu sisi ni faida kubwa sana, sehemu ya kwanza kwa maana ya uhifadhi. Lakini jambo la pili, sisi Kilombero tunaongoza kwa kilimo cha mpunga ambao sasa maji yanatoka ndani ya milima ya Udzungwa inafika kwenye mashamba ya wananchi. Tuna mpunga mzuri, mchele mzuri zaidi unaitwa Kura na Bwana Mbawa Mbili, ambao ni mchele bora kuliko mchele wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawakaribisha sana mje msikie mchele mzuri wa Kilombero. Lakini pia tuna samaki wazuri ambao ni Kura na Bwana Mbawa Mbili, ambao maji yake yanatoka kwenye milima ya Udzungwa na maeneo mengine yanaingia mto Kilombero, ambao ndani yake kuna samaki zaidi ya 242 aina ya samaki. Lakini samaki wazuri zaidi ni samaki anaitwa kitoga au njebe au wazungu wanasema tiger fish.
Ndio.
Kwa hiyo uhifadhi ni muhimu sana kwetu sisi na tunawakaribisha Azam, tunawakaribisha Alasiri Lounge wafike ndani ya Udzungwa. Kitu kikupendea siku moja mfanye kipindi ndani ya Udzungwa kwenye waterfalls za Prince Bernard, Sanje Waterfalls. Kipindi kitakuwa kizuri sana na tutawakaribisha sana katika maeneo haya.
Sawa sawa. Tumelipokea na mtozi wetu amelichukua, atalifanyia kazi.
Sawa. Atalifanyia kazi
Anasema haina shida kabisa alasiri kuja kufanyika ndani ya Udzungwa, hiyo haina tabu kabisa.
kile ndani ya Udzungwa. Asante sana
Sisi tunakushukuru sana na tunaendelea kuizungumza Udzungwa na mengi ambayo umetuambia kuhusu Udzungwa.
kabisa.
Hakika ni sehemu nzuri sana ya kuitembelea. Mimi nakuonea wivu ukiwa chini ya hiyo miti hapo.
Miti, kivuli na nini, hali ya hewa kabisa.
Nakuonea wivu sana. Lakini kwambie tu tunakushukuru sana na kila laheri kwako na wana Kilombero.
Nashukuru sana, asante sana Azam TV.
Asante sana. Na ambacho tumelichukua la muhimu ni kuja kuchukua mchele wa Kilombero.
Kuja kuchukua mchele wenye familia sasa mmeanza. Sisi mabachela hata hatujaanza mchele, tumeanza kwenda. Shukrani sana mkuu wa wilaya.
Mmeweza kweli?
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Anaitwa Dustun Kyobya, ni mkuu wa wilaya ya Kilombero, na tumezungumza mengi kuhusiana na fursa ambazo Tanzania inazipata kutokana na uwepo wa milima ya Udzungwa katika wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro.